Ni pigo jingine tena kwa mwanamuziki wa rumba nchini Tanzania ambaye alifanya vizuri sana kupitia kibao chake cha Kitambaa Cheupe. Si mwingine anaitwa Mzee Boniface Kikumbi Mwanza Mpango. Huyu jamaa jina la utani au jina maarufu alikuwa anafahamika kama Mzee King Kiki. Huyu jamaa alitamba sana na kibao chake cha Kitambaa Cheupe. Kama umesikiliza vizuri hapo mwanzo kabisa wakati video hii inaanza, nimekuwekea huo wimbo. So kwa wale wa zamani wanajua huyu mzee alikuwa anafanya balaa zito sana. Jabali lake la lumba limekuwa ni kubwa kweli kweli. So watu wengi sana, watu maarufu wameweza kumlilia sana mzee huyu kutokana na alivyokuwa anaimba lumba, mziki wa lumba, na kiukweli nyimbo zake zilikuwa zinapendwa hapa nchini Tanzania. So nataka nikusomee maoni matatu kuhusu wanasiasa walioandika kuhusiana na mzee huyu ambaye alikuwa ni maarufu kweli kweli hapa nchini Tanzania. Kuna huyu hapa anaitwa Gerson Msigwa. Yes, huyu tunamfahamu mheshimiwa huyu. Ameandika hivi: kitambaa cheupe kimeanguka, lala salama mzee wetu Boniface Kilumbi Mwanza Mpango. Chini ya ndani ya mabano akasema King Kiki, mwanamuziki mkongwe jabali la lumba na mtu mwenye utumishi uliotukuka katika tasnia ya mziki Tanzania. Tutakuenzi mchango wako mkubwa katika mziki wa dansi Tanzania. Kwa miaka mingi umeburudisha, umefundisha, umeelimisha na ulipenda sana Tanzania. Mwenyezi Mungu akuweke mahala pema peponi. Amina. Pole familia, pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wote. Hayo ni maneno ambayo ameandika Gerson Msigwa kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtakia laheri, kila laheri mzee wetu Boniface Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu kama King Kiki. So sisi kama wana KOA TV na sisi tunamtakia maisha, tunamtakia kila laheri mzee wetu, apumzike kwa amani mzee wetu Boniface Kikumbi Mwanza Mipango. RIP.